Nafikiri wote tunashuhudia matukio mbalimbali ya watu kujiua, kujinyonga, kufanya nini yanatokea, yameanza kutokea sana. Hatuwezi kusema kwenye wilaya yetu kwamba ni alarming, hapana, lakini ni vizuri kuchukua nini? Tahadhari. Sasa wewe kama mwenyekiti wa WDC kwenye eneo lako, ni vizuri twendeni tukafufue sungusungu kwenye maeneo yetu, kwa sababu tukianza hivi watakuja sasa hivi huku Usukumani tunajua ng'ombe wanakaa nje, tuna amani. Wakianza sasa hivi kuna kata huku walipiga karibu nyumba 6, wanaiba kuku, wanaiba nini kwa siku moja, mnajua huku Ngoma. Sasa tukiruhusu vitu kama hivyo, wanatesti kwenye kuku, baadaye watakuja kwenye nini? Kwenye ng'ombe. Ina maana na tutajikuta usalama wetu pia unakuwa ni nini? Wa mashaka. Lakini ukienda ukiangalia kwa mfano, najua kijiji cha Sogoso wameua watu pale ambao wanatokea Mwanza, lakini naambiwa walifika wakambaka mama wakafanya nini, wananchi wenye hasira kali hatupendekezi watu wachukue sheria mkononi, lakini pia hivyo tunaweza kuvidhibiti. Tunavidhibitije? Ndio maana nasema hebu tuhakikishe ya kwamba tunaweka sungusungu kwenye maeneo yetu. Hebu tufufue sungusungu. Ukifufua sungusungu kwenye amani, kwenye kata yako utakuwa na amani. Vinginevyo hao polisi waliopo hawezi kututosha kulinda maeneo yote. Ndio maana tuna dhana nzima ya ulinzi shirikishi. Na nimeambiwa kwingine maeneo mengine sungusungu wanaogopa kwamba wanakamatwaga wanafanya nini. Waambieni mdau aliyekuja sasa hivi ndio yeye atakuwa mwenyekiti wenu, ili wawe na amani. Wana tatizo lolote wanakuja kwangu, tunaongea, tunaona tunafanyaje, tutawasemea pale ambapo kutakuwa na machangamoto yoyote, tunaongea nao. Ni lazima tuwaguide. Issue sio kuzila, issue ni kuangalia tumekutana na changamoto tunazitatua vipi. Baada ya hapo naamini kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu mimi, nimeagiza maafisa tarafa, watendaji wa kata, kila mmoja atuletee taarifa zake za jeshi la sungusungu kwenye kila kijiji. Na kwenye kila kijiji lazima tufufue nini? Sungusungu, ili tuje tuone. Tukifufua hiyo, tuje tukae hapa tutafute uongozi wa wilaya. Tutakuwa na kamanda wa wilaya wa nini? Wa sungusungu. Na tutakuwa pengine pia tunaendelea hivyo hivyo, pengine kwamba sungusungu isijulikane tuko. Unajua watu wa mjini waga wana shida na sungusungu, lakini niwaambieni sungusungu naamini wote mnajua umuhimu wake. Kwa hiyo hapa pia ni rai yangu, twendeni tukafanye hivyo, na tutakuwa tunapata taarifa sasa ni kata zipi zimefanya, kata zipi hawajafanya. La mwisho kabisa, naomba tusaidiane. Miradi mingi imeletwa kwenye maeneo yetu. Mimi tukikuta mradi una shida, kidole cha kwanza kinakuwa cha mkuu wa wilaya, lakini vingine vinashuka vinakuja mpaka huko nyinyi mliopo kwenye kata zenu, kwamba je, tunaruhusuje mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Tuna pesa nyingi sana zimekuja kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu, lakini utekelezaji wetu wa miradi bado uko nini? Uko chini. Sisi tumejipanga, wakuu wa idara tumekubaliana, tumesema tunaenda kufanya kazi. Tunachohitaji ni kutoka kwenu, tusaidiane ili wote twende kwa timu moja, ili tuhakikishe miradi inakamilika kwa nini? Kwa wakati. Haipendezi tuna hela toka mwezi wa 11 mpaka sasa hivi, lakini bado hatujatekeleza. Tusisubiri tuje tunyoshewe vidole. Tukisema Sengerema nimesema tunalalamika, lakini ukweli ni kwamba tulipo shida. Sasa tukishagundua kuna shida, hebu twendeni tukafanye kazi. Kila mtu waliopo Ngoma Mtimba, Chifunfu, mna miradi mingi na mingi inasuasua. Hebu tusaidiane mheshimiwa kule, simamieni na watendaji mambo yaweze kwenda. Lakini kuna miradi ya ujenzi wa matundu ya vyoo, tuna hela toka mwezi wa 11. Naambiwa mmezijadili kwenye finance. Lakini ni vizuri zile kata ambazo zimepewa ile milioni 449, kila mmoja akasimame kule kwake, tuhakikishe kazi zinafanya nini? Zinakwenda. Tukifanya hivyo tutajikuta tuna amani. Vinginevyo tutakuwa tunahofia tu kwamba unajiona kila siku hauna nini? Hauna amani. Na tusipoangalia ile kata ya Ngoma Mtimba itatukosti, kwa sababu sasa hivi natakiwa kupeleka taarifa.
Niwaombe wasimamizi wa sheria wa kwanza kabisa, ndugu zetu askari polisi, tendeni haki sambamba na Mungu alivyoelekeza katika majukumu yenu. Mfahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anawaona. Simamie sheria, lakini bila kuwabambikizia watu kesi. Lakini vile vile mahakimu na majaji, kazi zenu zote zinaambatana na Mungu. Ndio maana hata shahidi anapotaka kutoa ushahidi huwa anaanza kwa kusema Mungu nisaidie, au mwishoni wakati anaapa kwanza kutoa ushahidi. Lakini mwisho kabisa, kwa sisi raia, tusidhulumiane, tusiuane. Hivi karibuni imeripotiwa matukio mengi sana ya watu kuuana kwa mambo mbalimbali. Unapofanyiwa jambo usilipize kisasi, Fuata sheria, vyombo vya sheria vipo, tutii sheria bila shuruti. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Mwenyezi Mungu wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu wewe ndio uliyetunga sheria katika maandiko yako matakatifu na katika vitabu vitakatifu. Sisi wanadamu tumetafsiri sheria ambazo zipo katika vitabu hivyo. Umesema usiue, lakini hata katika sheria zetu za kawaida mtu anazuiliwa kuuawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, rais wetu wa nchi hii muongezee hekima na busara, umpe ujasiri wa kuweza kuiongoza nchi yeye na wale wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu wape hekima na busara, vile vile ujasiri majaji wote, mahakimu na wote ambao wanasimamia sheria. Mwenyezi Mungu wape moyo wa huruma, wananchi wote wahurumiane wao kwa wao bila kudhulumiana, bila kudhuriana. Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi yetu ya Tanzania amani yake uizidishe. Kila mtu akifanya jambo ajue kwamba lisiwe nyuma ya sheria. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sababu wewe ndio unayesimamia amani. Tunaomba nchi yetu iendelee kuwa na amani, utuondoshee vita, migogoro, bugudha na mizozo. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.